10 years ago nilikuwa high schooler, but anyway, wasee wenye tulisomanga nao mliendanga wapi bana? Cause niko sure ni wasee wengi sana mnaowatchingi video zangu tulisomanga na nyinyi na muda ingi kuongea, sema hata haya hapo kwa comment section, cause ni miaka mingi imepita. Unakumbuka tukiwa high school wasee mkiambiana 10 years from now utakuwa wapi? Unapata kuna wasee mlikuwa kama best kitambo mkisema oh, mtakuwa mnaongea, but after kumaliza tu hivyo the last subject ilikuwa physics. Hivyo ndio kila msee aliingia mitini, wengine walienda majuu, wengine bado wako Kenya kama sisi yenye hatukuwa tujaienda majuu. But anyway, unaweza sema haya hapo kwa comment section. Do you know that Samsung wame discontinue the Samsung Trifold, ile trifold inajifungua mara tatu, na zilikuwa zimetengenezwa like 3000 pieces according na information, inamaanisha ni more of a limited thing, na nadhani walikuwa tu wanajaribu kujaribu market uone venye wasee wataireceive. Ili sell out in other markets, kama hapa Kenya sidhani kama zilikuja mingi cause zilikuwa limited. Na kitu kingine naweza sema hiyo phone too expensive, yani hiyo phone ilipita price zenye phone zinakuanga. Imagine phone yenyewe ni over 600K kama yenye Sonko amebuy juzi. Trifold unabuy over 600K, inamaanisha hiyo pesa unaweza enda buy Alto, unaweza buy shamba, unaweza fanya mambo zingine mingi sana, unaweza fungua biashara na hiyo do, but kuna msee anabuy nao simu, hiyo ni too expensive. Kitu kingine naweza sema ni kuna speculation that Samsung wanaleta new design ya Fold, itakuwa inaitwa Fold Wide, ama ukipenda the upcoming Fold 8 series wanaweza toa another version inaitwa Wide, inamaanisha itakuwa na wider display than the normal Fold ama Fold yenye tumezoea in the market. Na hivyo ndio iko about the trifold ama ukipenda the Z Fold, the Galaxy Z Fold, trifold, whichever, imekuwa discontinued. Too expensive, sidhani kama ni that practical. Hata kama ingekuwa that cheap, tuseme ingekuwa expensive ikuwe cheap, still si practical. The normal fold iko tu sawa, na pia kuna rumors that Apple wanatuletea fold yao, maybe wataita iFold ama iFold 1, whichever, but inacome pia very very soon. Hope ni ukweli. Peace out.